Wakati mwingine tena natumai tumekutana kwenye chaneli yetu ya Bigi Suma, tunahabarishana habari za michezo na uchambuzi wa mpira wa miguu. Nafikiri ni wakati wa kujulishana vitu muhimu ambavyo vinakwenda kutokea muda mchache kuanzia sasa, yaani saa 10 ijayo. Leo tunakwenda kwenye jambo kubwa zito ambalo linahusisha Taifa Stars, linahusisha wachezaji wetu wa timu ya taifa, na nilikuwa na jambo kubwa kama sio kubwa basi la kiasi kulizungumzia kuhusu mpira wetu wa miguu, wapi unakwenda, nini tufanye, nini tusifanye. Leo nitaka niongelee mambo machache sana, kwa nini tu qualify na kwa nini tusiqualify. Kinachoniumiza na kunipa stress ni namna gani makocha wa Tanzania wameshindwa kuonyesha professional yao na wameshindwa kuonyesha kwa nini wana leseni A kufundisha timu za taifa na vilabu vikubwa kwa ujumla. Hapo nyuma, kipindi kilichopita, tulitokewa na kauli ambayo si ya kimichezo kutoka kwa kocha msaidizi wa timu ya taifa Julio. Hiyo tuliizungumza tukaijadili, na thamani aliomba samani na hakuomba japo yeye mwenyewe aliomba kocha mkuu kwa niaba yake, lakini ilituvunja moyo kuonyesha kwamba tumewakabidhi watu timu ambao sio professional, ambao hawajui nini wanataka. Ndio maana hata kwenye CHAN hatukuweza kufika zile hatua ambazo tulitaraji kufika. Kwa kipindi hichi tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji ambao tayari wameshakuwa matured kwa sababu wanacheza michuano mbalimbali mbali mbali, na makocha wa timu za vilabu vya Tanzania wanawapa nafasi za kutosha katika ubora ambao tunauona ambao wanauonyesha. Imeniumiza ni kwa nini kuna baadhi ya wachezaji hawajaitwa kwenye timu ya taifa ambayo tunatamani kuqualify kwenda kucheza katika World Cup, kama si kuqualify moja kwa moja wala tucheze best loser. Inaniumiza. Kwa nini inaniumiza? Ni kwa sababu wachezaji bora wanaachwa. Tunafuatilia wachezaji wengi kwenye timu zao, vilabu vyao walivyosajiliwa huko wanafanya vizuri. Samatta akiwa hayuko vizuri, kocha anatoka anatupa maneno kwamba amezungumza naye na hayuko vizuri. Why not? Mpaka leo hatujui tatizo la Kevin John. Kama ni nidhamu, kwa nini kule anacheza na kule wenzetu wanazingatia sana nidhamu? Basi kuna misunderstanding ambazo zinatokea kati ya kocha na mchezaji au makocha na mchezaji. Wanatuonyesha makocha wa Tanzania sio professional katika uleaji wa wachezaji, namna gani wanaweza wakawaenda na kuwafanya wachezaji wawe katika nidhamu ambayo iko nzuri. Kwa hiyo alitoka kocha na kusema kwamba mchezaji fulani hakucheza katika ubora. Wakati huo mchezaji umempa dakika 3, ulitaka acheze kwenye ubora upi? Yaani dakika 3 mtu akuonyeshe vitu gani ambavyo na yeye alipewa zile dakika, na ukiangalia timu ilikuwa kwenye move ambayo hauwezi ukatamani kufanya vitu vikubwa zaidi, lakini bahati mbaya kwa sababu sio professional kocha alitoka na kuzungumza vitu ambavyo sisi wana michezo tulibaki tunashangaa. Mimi timu isipofuzu, isipo qualify kwenda kwenye kombe la dunia, lawama zangu zote zitakwenda kwa makocha na sio TFF. TFF waliwaamini makocha, lakini makocha wameshindwa kuwaaminisha TFF kwamba hao ni professional. Karia ametoa na nini na nini na kila kitu amekiweka sawa, lakini zilikuwa kelele, kwa nini makocha wa Tanzania wasaminiwi na nini. Sasa tulioko tunafahamu ni nini ambacho kinaendelea, tuliona tukae kimya na kuwaeleza baadhi ya watu kwamba makocha wa Tanzania waaminiki kwa sababu ya moja mbili tatu. Nadhani imetoka in public, kila Mtanzania ameelewa kwa nini makocha wa Tanzania waaminiki. Hawaaminiki kwa sababu wana chuki, wana visasi, hawako kwenye ulezi wa mpira. Ulezi wa mpira yani ni sawasawa na kulea mtoto wako nyumbani. Anapokosea utamkanya, mwisho wa siku tutaendelea na kusonga mbele. Kwa ajili ya taifa walitakiwa waite wachezaji ambao tayari wameshakuwa matured na wanapata namba za wanapata muda wa kutosha kwenye timu zao na wana namba za kudumu. Kevin John saizi anacheza almost karibuni kama sio dakika 70 mpaka 80. Chikola ameonyesha uwezo mkubwa. Kuna wachezaji wameitwa kwenye namba ya Chikola, ukiwaweka na Chikola ni mara nyingi ya Chikola, yani tunasema wanaingia mara nyingi kwa Chikola. Si kwamba tunabeza waliowaita, hapana, ila tunaangalia ni muda gani ambao wanaweza wakasaidia timu. Angalia Selemani Mwalimu, unaweza ukamweka nje, anaingia anafunga. Ni mchezaji ambaye tayari ameshakuwa matured. Kupata nafasi kwenye nchi nyingine, ujue tayari ni mchezaji mzuri. Kwa mimi nilichokuwa nakiomba na kukisisitiza TFF na Wizara ya Michezo, waziri, naibu waziri wakae waanze kutafakari ni namna gani wanaweza wakapata kocha ambaye ni wa kigeni ambaye anaweza kuwa na jicho la mpira na kupenda mpira mwisho wa siku, ili tuweze kukamilisha lile jambo na safari ambayo tunaenda nayo. Mimi nafikiri tukiqualify kwenye kombe la dunia tunaweza tukaitangaza timu yetu kimataifa na tukaona tunaona Akademi nyingi zikaja Tanzania kuja kuchukua wachezaji, na hali kadhalika tunaweza tukaitangaza nchi yetu ya Tanzania katika utalii na vitu vingine. Mimi nafikiri tujitahidi sana kuwa serious kwenye michezo, tuachane na hizi mambo ambazo zipo. Watanzania tunapenda sana mpira, tunapenda sana michezo, na leo niwaombe kwa unyenyekevu, tuiombee timu yetu ya taifa, kwa sababu tunachokitaka ni ushindi, walau tukacheze best loser, tuone namna gani tunaweza tuka qualify. Na wapenda sana wa kunisikiliza, naomba tuweke macho na masikio yetu kwenye channel ya Bigi Suma, kwa sababu naamini itakuja na madini mengi sana ambayo yataenda kutufungua uelewa wetu na yanaweza katufungua kwa mapana zaidi. Subscribe, comment na kushare katika akaunti ya Bigi Suma. Ni wakati mzuri sasa wa kupata uchambuzi wa kina na ulio bora ambao unazingatia viwango vya mpira wa miguu.